Na tumeona baada ya miaka 9 ya kufanya majaribio haya katika awamu 3 kwamba matokeo ni mazuri. Ukimpa mwalimu ahadi kwamba mwisho wa mwaka watoto wake, wanafunzi wake kufanya vizuri katika hizo stadi za msingi, atapata bakshishi. Na tumegundua kwamba wao wanajituma, wana bidii, wana ubunifu wa kuweza kuwafundisha hao watoto kwenye mazingira hata kama ni magumu sana, na watoto wengi wakapata stadi za msingi. Kwa tumeona hii program ina manufaa hasa pale ambapo ukizingatia kwamba stadi za msingi ndio msingi wa maisha wa binadamu, na ukizipata hizo za kusoma, kuhesabu na kuandika, utakuwa na maisha angalau mazuri sana, mazuri zaidi, mafanikio mazuri zaidi katika maisha yako ya elimu. Tumeona ni vizuri tukawekeza pale kama taasisi, na tumeshirikiana na serikali, Wizara ya Elimu na Wizara ya TAMISEMI ili tuweze kufanikisha hili jambo.
Na asilimia zikoje mara baada ya kuleta huu mpango? Kwa sababu tulikuwa tumezoea kuna baadhi ya wanafunzi wanamaliza mpaka la saba hawajui kusoma wala kuandika, wengine wanabahatisha.
Ndio. Ndio.
Baada ya mpango huu.
Sasa labda nikupe mfano, yani matokeo yakoje. Ukimlinganisha yule mtoto ambaye amesoma kwenye shule ambayo haina mwalimu aliyemotishwa, atapata aina fulani ya mafanikio ya uwezo wa hizo stadi za msingi. Ukimlinganisha huyo na mtoto ambaye mwalimu wake alikuwa anamotishwa na KIUFUNZA, huyu wa pili huyu anapata ziada angalau 30% ya uelewa, ujuzi, umahiri katika stadi za msingi. Kwa hiyo hiyo motisha inampa mwalimu nguvu zaidi, nguvu za ziada za kufundisha kwa nguvu zaidi, alafu unakuta kwamba ndani ya kipindi hicho hicho cha mwaka huyu kijana, huyu mwanafunzi ambaye amefundishwa kwa umahiri huo amepata ujuzi, uelewa wa ziada wa 30%. Sasa tukumbuke kwamba kiwango cha KKK bado kiko chini. Kwa hiyo ukiweza kumsogeza mwanafunzi mbele kidogo, hapo unamsaidia katika maisha yake ya baadaye. Sasa tunamotisha shule kwa bakshishi ya miundombinu, motisha ya miundombinu. Na hizi ni shule zote zinazoshiriki kwenye KIUFUNZA ni shule za umma, shule za serikali, shule zetu sisi za serikali, hakuna shule ya private. Lakini kwa ile shule ambayo imepiga hatua kubwa ukiishindanisha na nyingine zile, sio kwamba hii ndio shule bora zaidi, lakini imepiga hatua kubwa ya kuboresha umahiri na ujifunzaji wa watoto wao. Hiyo tumekuwa tukitoa bakshishi ya milioni 9 au zawadi ya milioni 9 ya miundombinu ili waweze kuboresha miundombinu, wajenge labda kuna ofisi, madarasa, matundu ya vyoo au kutumia teknolojia yoyote ile ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo ndio hapo tunatumia hiyo bakshishi ya kuzawadia shule pia ambazo zimepiga hatua kubwa ya kuboresha ujifunzaji wa KKK. Kwa sababu baada ya miaka 9 tuna ushahidi ambayo ni mzito sana kwamba mpango kama wa KIUFUNZA unafanya kazi, ukimmotisha mwalimu unafanya kazi kwa kuboresha ujifunzaji. Tumeweza kupata fungu lingine la kuendeleza mpango kama huu, na KIUFUNZA alikuwa na shule 100. Tuna mpango wa kupanua wigo tuwe na shule 300 kwenye mikoa 10 na wilaya 30. Kwa hiyo tunapanua mradi wetu ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini lengo la msingi ni kuishawishi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waweze wao kufungua au kuweka fungu ndani ya budget ya kuwamotisha walimu. Labda sio lazima ifanane na KIUFUNZA, lakini dhana ile ya kumotisha mwalimu.
Changamoto sana sana kwetu sisi katika mkoa wa Songwe ni jiografia na umbali wa shule moja kwenda nyingine, ndio changamoto kubwa. Kwa mfano, kuna shule inaitwa Itiziro, sisi tunatoka Vwawa, kutoka Vwawa kwenda mpaka Itiziro pana mwendo sana, na katikati hapa pana mbuga na wakati mwingine pana wanyama. Mvua ikinyesha kunakuwa na makorongo korongo, namna kufika shule inakuwa ni shida. Vilevile kuna shule nyingine inaitwa Ipande, na yenyewe iko pembezoni kidogo mwa wilaya Ileje, na ufikaji wake ni mgumu. Hata mkienda na gari wakati mwingine mnatakiwa mpaki gari sehemu muanze kutembea kwa miguu. Kwa hiyo changamoto kubwa sana kwa upande wetu ni jiografia na miundombinu, na ukilinganisha na bajeti. Kwa hiyo pale bajeti lazima itaenda mbele zaidi.